Zetu kwenda kuperform, kwa maana ya mnakuwa na tour zenu au shows mnaenda kuperform. Though kuna maneno kwamba mna perform mchana na nini, lakini walishaweka sawa. Nataka nizungumzie kuhusiana na tour yako ya Canada.
Walishaweka sawa.
Watu washaweka sawa. Alikiba alizungumza kwamba ni kawaida ya na wengine tumeona wana perform mchana. Kwako wewe unatua Canada. Tumeona juzi kati Mbosso alikuwa na anatupiana maneno na promoter wa show Canada, na wewe una tour yako Canada.
Ndio.
Kama sijakosea nimeona uko na Prince George. Sikumbuki kama mara ya kwanza ulikuwa unafanya na
Detail wewe.
sikumbuki kama mara ya kwanza ulikuwa unafanya na yeye.
Nawazidi wanangu. Anamjua mpaka Prince George. Kwa mkidanganya tu.
Sikumbuki kama mara ya kwanza alikuwa ndio promoter unayefanya naye shows ukienda tour zako za kule. Naona kama ni mtu tofauti na yule wa mwanzo. Nataka kujua hizi tofauti za wasanii kwenda kuperform nje na promoters huwa zinatokea, pengine zimewahi kukutokea ila haukuja front kuzisema mbele kwenye mitandao ya kijamii, kwa maana imekuwa ni kawaida kwa promoters kulalamikia wasanii kwamba mnakuja huku hamtaki kuperform. Kama unakumbuka Zari ilimkuta Rayvanny, Gigymoney, kwako imewahi kukukuta pia, lakini pia huwa mnazicover vipi hizo issue?
I mean, speaking of that, mimi ninachoweza kusema ni kwamba biashara yote haikosi changamoto. Ni changamoto za kibiashara na changamoto inapomkuta mtu kuna the way anavyo address tu. Mwingine ata address vizuri, mwingine atakosea kwenye ku address. Kwa hiyo ni changamoto tu za kibiashara ambazo sio sisi pekee yetu, hata wenzetu West Africa na mataifa hata ya Ulaya huko. Watu wasanii pia wanalalamika na mapromota wanalalamika kwa sababu muziki ni kiwanda kikubwa na muziki ni kitu ambacho kinatengeneza riziki. Kwa kwenye riziki, si unavyojua bwana, misunderstanding hazikosi. Yeah.
Una ukaribu mkubwa sana na Burna Boy na kipindi fulani ulisema kabisa kwamba tuna ngoma nyingine na Burna Boy, na sasa hivi Burna Boy tunazidi kumuona anazidi kwenda juu zaidi na zaidi. Una collab nyingi sana ambazo ziko ndani. Plan yako ni nini kwenye hiyo ngoma ya Burna Boy?
Sisemi uongo. Burna Boy ni mtu wangu, lakini sio mtu wangu wa karibu sana sasa hivi, kawa tajiri sana bwana. Tulivyo bwana. Kawa tajiri sana. So yes, tunafahamiana, we've been friends, tumeshare moments, tumesha record ngoma ambazo zimetoka, zingine ambazo hazijatoka. Lakini bwana, unajua hata mimi kuna marafiki zangu ambao tumecheza nao mpira Chitoholi huko, kuna hatua fulani kwa nitakiwa siku nikae kwamba mimi si mwanangu, acha nimvutie waya, si ndio? Kwa hiyo siwezi nikakaa hapa nikasema kwamba unajua Burna Boy tunaongea kila siku. No, hapana. Utakuwa unadanganya. Kwa sababu tungekuwa tunaongea kila siku, jamani, show za stadium zile, na mimi ningeenda nikasema sold out watu 30. Mngeposti watu media kwamba show ya Kobe ni balaa UK, si ndio? So hatuzungumzi sana sana, lakini haibadilishi kwamba sio mtu ambaye namfahamu au sio rafiki yangu. Unajua success inakuja na vitu vingi na watu tunakuwa, na ukitaka bwana, jamaa bwana amefanikiwa, mimi nicheke, it's like you depend on somebody. Tumekutana wanamuziki, we are friends, tukikutana tusalimiana, tukiwa na mpango wa kutoa hizo nyimbo, zisipotoka pia unaona. So
Maswali mawili ya mwisho, Harmonize. Last time Alikiba alipokuwa live alisema kuna mtu alimuuliza anaweza kufanya collab na wewe na akasema inawezekana, mnaweza mkafanya collab. Hakuna mmoja kati yenu ambaye amewahi kuzungumza kwamba tuje na kitu fulani?
I mean, unajua sio kila kitu ambacho tunazungumza ni kuweka official public, lakini sisi ni wasanii wa Tanzania, mimi nazungumza na watu wengi sana, so sio kila kitu tunachozungumza ni kuweka public, but nothing, hamna kitu ambacho kingine nadhani kinaweza kushindikana, kwa sababu muziki si nini, kwa nini tusifanye? Mimi when it comes to music, kila kitu nawekaga pembeni, nadhani nawaheshimu sana muziki, naheshimu sana mashabiki. Kwa hiyo demand ya mashabiki ambao wamenifanya nikawa Harmonize, siku akisema bana tunahitaji nyimbo bana na ufanye na why not? Tunahitaji nyimbo fanya na mtu fulani, au demand ya mashabiki zake maybe pia wakiuliza kwamba tunataka nyimbo fanya na Harmonize, you say why not? Msanii yoyote, mimi sinaga noma, mimi niko hivyo kwa sababu naamini kila mwanamuziki ana mchango wake ambao umenifanya mimi nikawa. Yeah. Ukisikiza nyimbo ya zamani kidogo inaitwa Niambie, Niambie, Tell Me Baby Oh, ni inspired by wimbo wa Alikiba unaitwa ni Kiss. Kiss ni pesa sina, nini umenipenda, mpenzi haendi penzi bila ya matanuzi. So nikapata inspiration, nikaona okay, ni topic ambayo kila mtu anaweza akapenda, kwa sababu most of us ambao tumetoka familia za kimaskini tunapenda ni kulalamika kwa sababu maisha yetu sio mazuri. Kwa hiyo hata tukitelekezwa kwenye mapenzi, hisia za kwanza zinakuwa ni zile bana, kaniacha mimi kwa sababu sina pesa. So I love it. Nikaona okay, it's a nice idea. Fanya So kila mwanamuziki ana mchango wake mkubwa sana kwenye mimi kuwa Harmonize. Kwa hiyo sioni sababu ya kuto kufanya wimbo na mtu yoyote. Na haya maneno nisikie hivi walisema hivi akisema hivi. Of course lazima tu yawepo ili maisha yaendelee, lakini personally mimi sijui kuhusu wengine, lakini mimi personally naonaga tu kwamba Konde Gang is for everybody, Konde Boy is for everybody.
Harmonize, la mwisho kabisa, sasa hivi umekuwa unazidi kuitetea nafasi yako ya CEO, kwa maana ya unazidi kuongeza investment kama unavyosema, zingine zinakuja though zinakuja kimya kimya, lakini wengi sana wanatamani kufanya biashara na watu ambao wanawake zao, kwa maana unajua kwenye mafanikio ya kila mtu, mtu wake wa pembeni ana mchango mkubwa sana.
Kwenye mafanikio ya kila mwanaume nyuma kuna mwanamke shupavu kabisa.
Kila mwanaume, hata mwanamke mume wake ana mchango kwake.
Kwenye mafanikio ya kila mwanamke sijui kuna mwanaume nyuma yake. Kweli kabisa,
Sasa Posh Queen ulisema utamuoa, lakini unaona slow slow unasema leo na nini na nini, ndoa ni lini? Watu tunatamani kitu official hapo, angekuwepo Posh.
kweli kabisa, kweli kabisa. Swali lako ni very important. Na mimi I'm be honest, unajua sisi ni vijana, unapokuwa kijana ndio wakati mgumu sana ku make decisions. Inakuwa ni ngumu kwa sababu unakuwa na a lot of options, si ndio? Iwe ni mwanaume iwe ni mwanamke. Lakini kama ulivyosema kwamba ni kijana na baadhi ya makampuni pia wangetamani kufanya kazi na mtu ambaye yuko ameshakuwa amesha assure ni kwamba okay, yupo kwenye mahusiano mseto. Ni kitu kizuri, lakini pia hata baadhi ya vyeo vya serikali huwezi kuvipata ukiwa haujaoa au haujaolewa. Kwa hiyo ni kitu kizuri. As mimi kwa miaka nilionayo naona kwamba ni right time, lakini nimepanda mlima mzito na hatimaye nimeutua leo. Najua nikiongea hivyo anko atacheka hapa. Lakini tushavuka kuwa wapenzi out of excitement, tushavuka kuwa wapenzi tukawa washikaji, business partners, na kwa moja ama nyingine tumefika mbali kidogo. Kwa hiyo niombee tu, lakini pia mwombee pia muombee. Sisi ni vijana, kuna mambo vingi, kuna husda pia, lakini pia nimwambia ukisema sema sana pia
Havifanikiwi.
umeona, kwa hiyo bora nyamaze tuone kwamba bwana join hapa. I love her so much, makes me so happy. I'm cool, I'm okay. Ni kijana na I love her so much, I swear that.
Malizie, karibu.
Harmonize, umekuwa na ukaribu mzuri sana na Marioo, mnafanya kazi pamoja. Inakuja swala la kifamilia, tunaona kama umekuwa nyuma kidogo. Ni vile ambavyo pia Marioo anashindwa kuinvite labda kwenye, tumeona pia juzi kati alikuwa na baby shower pale karibuni, hatujamuona hata pia ukimpongeza kuhusiana na issue ya mtoto na so far, au tunaweka mipaka kidogo?
Speaking of family bwana, familia ni kitu very important. Ni kitu ambacho kabla hujatia neno lolote lazima uangalie mara kumi kumi au ufikirie kwamba je, hichi kitu nachoweza kukisema kitatengeneza nini kwenye familia, especially familia ambayo ishajiengage mpaka ikawa na kuna mtoto ndani yake. Kwa it means kwamba ni familia ambayo ime mix blood. Kiukweli mimi binafsi nisingependa kuzungumza chochote bila kujua kwamba okay, atakayezungumza atakipokeaje, as family atapokeaje. Inawezekana ukawa tuna moyo mzuri tu wa kusema bwana, this is inspirational, tunakuwa labda bwana, labda kuna mtoto kapongeza, alafu mtu akaitafsiri vibaya. Actually nikwambie tu, unasema kwamba leo nitajibu kila kitu, lakini ingekuwa ni siku zingine nikisingeweza hata kugusia kuzungumza, kwa sababu ninaogopa sana mambo ya kifamilia, kwa sababu hata dini zetu zinatuhimiza hivyo, lazima uheshimu familia ya mtu. Speaking of Mali, still ni mdogo wangu, still he is my friend, tunawasiliana, tunakutana kwenye kazi. Mimi nadhani hiyo inatosha, kwa sababu personally family ni kitu ambacho hutakiwi kujiinvolve kabisa.
Lakini personal ulimpongeza labda, si ndio? Ile labda kwenye simu.
Yeah, he's my friend, he's my brother, why not?
Okay, sawa. Harmonize, hongera sana. Mimi nina swali moja. Miezi kidogo ya nyuma hapa Simba alikuwa na show pale Posta Kijitonyama vile viwanja, na alikuwa anazungumza na mashabiki wake, akazungumza miaka yake 15 kwenye muziki, akaongea vingi, lakini pia akajivunia kuwapa support Harmonize, Rayvanny, Zuchu na wasanii wengi. So baada ya muda kidogo ukapost kwenye Insta story yako na ukaandika, ukanukuu kile ambacho alikitoa, alisema Diamond kwamba nilimtoa, ndio kweli, asante, ila inachosha, nakaribia kujuta, kwa sababu amekuwa hapa anasema anakusaidia, nimechoka kuona kila siku anazungumza hivyo.
Mpaka unakaribia kujuta kile ambacho kusema hii ikoje?
Of course nisingesema, ungekosa swali. Ungekosa swali, that's the meaning of entertainment. So lazima vitu viwepo, vizungumze, tucheke na maisha yaendelee. I love him so much, man. I have no any bad blood with him. Kama nilivyokuambia, it's entertainment, lazima tucheke, tupige story na maisha mengine yaendelee. Kuripoti ripoti bana, leo sio ajali. Na ndio maana Daktari Samia Suluhu Hassan anaongeza hizi treni za SGR ziwe nyingi kupunguza punguza maajali ili waandishi wanaripoti vitu vya burudani kama hivi tu, eh. Tunacheka, sio bana Morogoro hapo mtu kavunjika mguu. Treni zinaweza kufanya kazi sasa, mabasi yatapungua baba, nitakuwa na mabasi ambayo ukipanda wewe mwenyewe umeamua kwa bana, nataka niende zangu mziki njiani nifike zangu Dar es Salaam. Lakini SGR lisali moja tu kwa Morogoro. Waandishi tutakuwa mnaripoti habari kama hizi. Kwa lazima tuzungumze ili ziweze kuripotiwa. Au unadanganya jamani?
Sawa sawa.
Eh.
Hamo, naona kila mmoja ameanza kusifia. Mimi naomba nianze kutupia lawama kwa niaba ya wasanii wenzako kwa sababu wewe ni shujaa.
Oho.
Mpaka unaambiwa kila mtu anakupa pongezi maana wewe ni shujaa. Kwa ushujaa wako naomba ulijibu hili swali kwa sababu nimekuwa nikiona ngoma zikitrend lakini baadaye zile living impact hatuzioni. Kwa mfano, nakumbuka Mavokali aliachia ngoma ya Mapopo ikaenda sana. Lakini ile impact ambayo mpaka saizi sisi kama wanaburudani tukisema tukae tuiangalie hatuioni. Single Again ilienda sana. Kila mmoja kaiona kabisa hiyo hapo. Lakini hatujaona ile impact kubwa kwamba Harmonize maybe ametoa ngoma na Lil Coz za kuwakilisha kimataifa au ikivi. Koma Savana ndio hii hapa iko on trending, tunaona tu watu wanacheza nginja nginja, lakini hatujaona pia kile ambacho kwamba tungekitegemea. Wasanii wa mnafeli wapi wa Tanzania? Kwa maana ya kwamba baada ya kutrend sasa muupeleke wapi mziki zaidi na zaidi? Mnafeli wapi? Na wewe kama shujaa wao umejipanga vipi kulitatua hili kwamba ngoma inapotrend ilete living impact, kwa maana ya kwamba tutoke ile hatua ya kutrend tu kwa kucheza cheza watu mtaani mara kina nani, twende zaidi?
Swali lako ni nzuri sana mzee wa Bongo hapo. Na kama ulivyonitupia lawama msanii, na mimi pia natupa lawama kwako wewe mwandishi wa habari. Kama nilivyotanguliza kusema mwanzo, unajua swala la msanii au muziki kufika mbali sio swala la mwanamuziki peke yake. Sio swala la mwanamuziki peke yake, ni swala la tasnia nzima kwa ujumla. Kwanza serikali ina support vipi? Misingi imewekwaje? Ulinzi na usalama wa kazi ya sanaa upoje? BASATA hapo wanaingia kazi yenyewe ya sanaa, lakini nyinyi waandishi wa habari ndio mnapeleka hizi taarifa zifike mbali. Ripoti bwana, Single Again imefanya hivi, si Disconnect imefanya hivi, si Como Sava si imefanya hivi. That's how it's supposed to be. Lakini ukifika hapo utakuwa wewe umemaliza. Mashabiki wamepata sasa, wanajua kabisa hii ngoma hii ni hatari. Lakini sasa ili unapomapproach msanii uweze kufanya naye remix, ataangalia numbers, akishamaliza kuangalia namba tena wimbo ni mzuri anaupenda unafanya kazi, atakuja kuangalia profile yako pale umeshinda tuzo kadhaa nini, lakini pia ataangalia daily show zako za kila siku. Anaingia promoter hapo sasa. Tanzania tunahitaji kuwa na promoter ambaye anaweza kuhire kwamba okay, wimbo wa Harmonize ni mzuri. Mimi nafahamiana na Watanzania wengi, I have Tanzania audience au I have East African audience. Unachotaka kukifanya ni kuhire ukumbi kama huo, let's say O2 Arena. Aje hapo nimwite Harmonize aje hapa kufanya show. Proper security, proper production, band ilipie kosti zote, watu waje kufanya show. Lakini siishie tu pale. Nataka nifanye na Harmonize European tour. Sio, umenielewa? Tanzania hatuna hapo. Umeona wenzetu West Africa ambao tunaona wapo wengi sana kina Smith ambao wanaandaa ma Afro Nation na manini. Wanao, sisi bado Tanzania hatuna au East Africa hatuna. Kwa hiyo swala impact ambayo unataka kuiona haitengenezwi na msanii peke yake, inatengenezwa na tasnia nzima kwa ujumla. Tasnia zinakuwa, naamini kabisa Bongo wakati mnafungua juzi, inawezekana subscribers ambazo mnao sasa hivi wanaofuatilia na wakati mnafungua ni tofauti. Kwa huko ndo kukua kwenyewe, so we move together, sio wakati wa kujilaumu wala sio wakati wa kusema kwa nini wenzetu wanaweza sisi hatuwezi. We believe in our culture, we so talented. Zamani ilikuwa ukimwona Rihanna anazungumzia muziki wa Afrika, anazungumzia tu Nigeria, atasema I say Wizkid, sio hivi na hivi. Sasa hivi wanajua mpaka Twala wanazijua. Wanazungumzia wa South. Kwa hiyo it's time watafika huko. Unaona clip juzi ya Rihanna anaelezea, oh, my favorite songs, anataja nyimbo kama tatu zote za South Africa. So we get there, hatujachelewa na sio muda wa kulaumiana.
Yeah, tumalizie.
Sawa. Naendeleza pongezi pia tangu tarehe 26 usiku kuamkia tarehe 25 Harmonize umebadilisha majina mengi kwenye mitandao na media. Niliona na nilikutana posti moja Steve Nyerere alisema kuna wasanii wanatamani kufikia ile rank au kuna watu wengine wanatamani kufikia kumface Mheshimiwa Rais, lakini walijam. Na nimepongeza hilo. Mimi swali langu naomba liende Konde Gang.
Sababu tangu huu mwaka unaanza ulikuwa unazungumzia sana Ibra. Kuna siku ulifanya show pale Tanganyika Packers ukasema show kama hizi bana mwe mnamuita na Ibra. Sasa vipi labda as label mmeplan kwa ajili ya show za Ibra? Tumeona kuna wasanii sasa hivi wanajivunia hawapo kwenye label, lakini wanaandaa matamasha, wanaalika wasanii na watu wanaitika. Vipi kwa Ibra kwenye hilo pia, kwa sababu ana album, ana EPs, sijajua kuna plan gani.
Speaking of Ibra, ni msanii ambaye anafanya vizuri sasa hivi. Kwa mfano mimi nikiitwa kwenye show na nikiona Ibra hajaitwa, nasema ah, mbona hujamuita Ibra? Mbona he's doing very good. Lakini mwisho wa siku nagundua kwamba huu ni mkate wa taifa, ni keki ya taifa, lazima kila mtu apate kipande. Kwa hiyo ikifika muda wake, riziki yake ikifika, akiwa anaitwa pia naye anafanya. Konde Gang ni taasisi. Na mimi siku zote huwa naangalia nyuma, naangalia mtaa nilikotoka ni wapi, natengeneza fursa ambazo naamini kabisa zitatusaidia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo tunayo plani ya kuongeza wasanii wengine ambao kwa bila shaka tunaamini kabisa itatusaidia kuongeza pato la taifa, kutengeneza nguvu, kushikana mikono sio wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo tupo kwenye process na tutaangalia inshallah, panapo majaliwa, before mwaka huu kuisha tutakuwa tumeintroduce wasanii wawili, mmoja wa kike na mmoja wa kiume. Tumeshaanza kurekodi tayari na ni wakali sana, na siku zote tutakuwa tunarudi kwenu na kuwaomba mwashike mkono, kuripoti matukio yao mazuri na yale mabaya kuyafumbia au kuyasamehe kama binadamu, ili kwa pamoja tuweze kukua na kutengeneza pato kubwa ambalo tutakuwa tunalipia kodi taifa kwa ajili ya kusupport miradi mingi ya maendeleo inayofanyika.
Ujumbe ulifika kwa jamii katika collaboration yako na Konta, tuoneane huruma, tupunguze hujuma. Ukisema unanichukia mimi nyuma, kuna watu wengi ambao huwajui, ukaongelea kitu ambacho kwangu kinaniumiza, nahisi ni mimi, kumbe kuna watu ndio wanadestroy zaidi.
Yeah, that's the real sense.
Tupe neno kama inspiration, kama msanii kuhusiana na verse hizo ambazo uliweka katika.
Neno langu mimi nitaendelea tu kuwasihi kupambana na kutokukata tamaa siku zote, kumtanguliza Mungu na everything is possible. Yeah, na kitu ambacho kimepangwa kiwe cha kwako wewe basi kitakuwa tu, hakiwezi kuwa cha mwingine.
Asante sana. Swali la mwisho.